Nchi ya Saudi Arabia kupitia taasisi ya serikali inayojihusisha na usafiri wa umma Sabitco imeonyesha nia ya kushiriki katika kuwekeza kwenye mradi wa mabasi yaendayo haraka DART unaotekelezwa katika awamu sita, ambapo awamu ya kwanza tayari imekwisha kamilika na huduma inatolewa. Hayo yamebainishwa na meneja mkuu wa mikakati na utekelezaji wa taasisi ya Sabitco ya nchini Saudi Arabia, Bwana Ghassan Abdul Jawadi, mara baada ya kikao kilichoangazia uwekezaji katika mfumo wa mabasi yaendayo haraka kilichofanyika Machi 28, 2022 katika ofisi za wakala wa DART Ubungo Maji jijini Dar es Salaam.
We learned a lot. There is a potential projects in the public transportation in Dar es Salaam, having from phase 1 to phase 6 to reach to 3,000 bus. It's a big movement in the transportation here in Dar es Salaam. And we hope that we'll be part and participating in that journey with the DART and the Tanzanian government.
Naye balozi wa Tanzania nchini Saudi Arabia, Mheshimiwa Balozi Ali Mwadini, aliyeambatana na wawekezaji hawa, amesema amani na usalama ni miongoni mwa vitu vilivyoivutia nchi ya Saudi Arabia kuweka nia ya kuwekeza nchini Tanzania, ikiwa ni miongoni mwa nchi tatu walizozichagua barani Afrika.
Nikiambatana na wawekezaji kutoka Saudi Arabia, wenyewe wanatoka kwenye taasisi za serikali. Moja ni taasisi ya usafirishaji wa umma SAPTCO, na nyingine ni taasisi ya uwekezaji ambayo inatoa fedha kwa wawekezaji wanaowekeza ndani ya Saudi Arabia na nje ya Saudi Arabia. Nchi kadhaa waliziangalia kuona wapi wawekeze, ambazo sitazitaja majina, lakini ni nchi tatu kwa upande wa miundombinu ya usafirishaji, lakini wakaamua kuchagua Tanzania kwa sababu zilizo wazi: amani, usalama, utengamano, watu wake wazuri, fursa nyingi zilizopo, idadi ya watu, eneo ilipo Tanzania inavyopakana na nchi nyingi, kwamba ukiwekeza hapa unaweza pia kufanya biashara na mataifa ya jirani na kuhudumia nchi hizo kwa usafirishaji. Kwa hiyo wamekuja na asubuhi hii walikuwa na kikao na TIC, Kituo cha Uwekezaji Tanzania, kupata maelezo ya jumla kuhusu uwekezaji hapa nyumbani, lakini baadaye wamekuwa na mkutano na taasisi ambayo inasimamia mabasi yanayoenda kwa kasi katika nyanja zote kwa upande wa miundombinu na vitendea kazi, yani mabasi yenyewe na mifumo. Na pamekuwa na mazungumzo ya kina na yenye faida tunategemea, ama kupitia kampuni ya SAPTCO wanaweza wakashiriki katika kuendeleza huduma za mabasi ya mwendo kasi, kwa sababu wao wana uzoefu wa kutoa haya mabasi, lakini pia kushirikiana kwenye kubadilishana maarifa, lakini pia hawa huenda wakashiriki katika sekta nyingine za usafirishaji hapa nchini au kuwaalika wawekezaji wa Saudi Arabia kuwekeza kwa kushirikiana na taasisi zetu za umma. Hii ndio lengo kuu la mazungumzo yaliyofanyika hapa.